Sasa atakinukisha. Akinukisha gerezani tumuone. Sasa mimi nitakinukisha. Nitahakikisha nakamatwa nawekwa ndani kama Mandela. Analalamika nini? Si alitia nia hiyo yeye. Mwache endelee kukaa ndani. Mimi naona ni vizuri tu kwa sababu Watanzania tunahitaji amani, tunahitaji tutafute ugogoro wetu kwa amani, sio kwa vitisho. Rais wetu alipoteza pesa nyingi sana katika taifa letu katika kutengeneza filamu ya Royal Tour ambayo leo tunaiona ile pesa inarudi, kwa maana akiwaita watalii waje kwenye taifa. Ushanifahamu? Leo pesa inarudi, pesa aliyoiwekeza sana katika kuitangaza upande wa utalii, leo tu pesa ipotee tu juu juu watalii wasije. Inawezekana kweli? Tunachokizungumza sisi, ninachokizungumza mimi, Tundu Lissu aendelee tu kukaa ndani. Aendelee tu kukaa ndani mpaka uchaguzi upite. Na chama chao kifunge kifutwe moja kwa moja. Aendelee tu kwa sababu sheria imemshinda. Mwenzake Mwabukusi alikuwa naye yule. Sasa hivi yuko TLS kawageuka. Mwabukusi kawageuka. Mwabukusi hana time nao. Anapiga tu pressure za mdomoni. Baada hapo huyo yuko serikalini, ana gari pale jipya walipewa na rais. Gari safi kabisa TLS. Ushanifahamu? Nani anazopenda maisha matamu?
Wale ambao wanasema kwamba Tundu aachiwe huru, Lissu aachiwe huru, wale wewe wako na watafsiri vipi?
Wakakae chini wajitafakari maneno ya Tundu Lissu. Unajua wanapiga kelele wengi sio Tanzania. Mfanyabiashara au mtu anayetafuta ugali wake aende Kariakoo akatafute pesa, atoke aende Dodoma mjini akatafute pesa, Arusha pale akatafute pesa, hawezi kumpenda Tundu Lissu. Nakwambia ukweli.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu zifuatazo. Watu wanahitaji amani. Watu wameshaona mlengo wa Tundu Lissu. Aliuliza swali dogo sana. Familia yako iko wapi? Akasema iko nje. Watoto wake wako Marekani wanasoma. Mke wake yuko wapi? Yuko huko Ubelgiji. Ushanifahamu? Hana ndugu yoyote zaidi ya wa familia. Tukija katika uhalisia, hata leo ukipata msiba, mtu ambaye anauma sana, watoto wako, mama yako, mkeo. Ushanifahamu? Yule ana wazazi, wazazi na imani hana wazazi, ana kaka yake tu yule. Ushanifahamu? Lakini mke wake hayuko Tanzania, watoto wake hawako Tanzania, na yeye mwenyewe alikuwa akikinukisha tu kidogo hapa, kiongea maneno machafu machafu, anakimbia. Hii safari wamemshtukia, alimuwahi, kwa sababu yule alipozungumza ile maneno alikuwa anatarajia afanyeje? Akimbie taifa. Kwa hiyo sasa mtu ambaye Watanzania wengi hawezi kuridhishwa na mtu kama huyu, hawezi kumpenda mtu kama huyu. Ushanifahamu? Kwa nini Mbowe alikuwa anakubalika kuliko Tundu Lissu? Mbowe alikuwa anaingia, anapambana uwanjani, anazungumza, anaingia, anazungumza maneno pale pale, hakuwahi kukimbia taifa. Rais wetu kwa mapenzi yake Daktari Samia Suluhu Hassan akaja akamwachia huru, ushanifahamu? Mbowe. Lakini watu walioteseka na taifa hili ni Mbowe. Lema alikimbia, Lissu alikimbia. Ushanifahamu? Wengi wengi walifanyaje? Walikimbia. Ushanielewa? Kwa hiyo ninachojaribu kukisema kwamba Tundu Lissu ule ni mfano ili wengine wenye fikra za Tundu Lissu wapate kujifunza. Ushanifahamu? Yeye alisema anataka kuwa kama Mandela. Mandela alifungwa miaka 20 na ngapi sijui yuko. Ushanifahamu? Yeye ndio kwanza hata mwaka mmoja hujafika. Malalamiko ya nini? Si alisema mwenyewe, wacha nchi ifanye kazi yake, tusiingilie serikali, tusiingilie jeshi la polisi. Sisi jukumu letu ni kutoa maoni. Na hiyo lazima Tundu Lissu aachiwe. Hawezi kuachiwa kwanza mpaka serikali ifanye majukumu yake, kesi itakwenda mpaka ajiridhishe ndio atamwachia. Kwanza mimi mapendekezo yangu kama mwanaharakati, asiachiwe mpaka uchaguzi upite. Sio kwa sababu tunamuogopa, hapana. Yule anaweza kaleta magaidi kweli yule. Tundu Lissu.
Ataleta kinyume na wakati tunaamini kabisa hana nguvu hiyo.
Na yule, unajua yule anasapotiwa na watu wa nje. Ushanifahamu? Anasapotiwa na watu wa nje.
Kwa hiyo ana nguvu kubwa.
Yaani napozungumza anasapotiwa watu wa nje kwamba wale ambao wanataka taifa letu ligawanyike. Unajua huko mataifa mengi ya nje hawapendi sisi maendeleo yetu kutuona. Katika taifa ambalo peke yake limebaki liko salama ni Tanzania. Na sisi wa Tanzania umoja wetu huu wa kuwapinga kina Tundu Lissu ndio unaotusaidia. Sio, unanielewa? Ndio unaotusaidia kwa sababu kauli za Tundu Lissu, hata kama ingetokea mtu mwingine akafanya baya, angejulikana ni nani? Ni Tundu Lissu. Pale kukamatwa kwenyewe wamemsaidia. Yaani kukamatwa kwa Tundu Lissu kasaidiwa Tundu Lissu kama Tundu Lissu. Kukaa ndani pale kasaidiwa, kwa sababu ingetokea matukio angehukumiwa yeye, kwa sababu ndio alisema anataka kukichafua. Kwa serikali imemsaidia kumweka ndani. Ushaelewa? Kwa sababu mdomo kaka, mdomo ni mbaya sana. Mdomo ni mbaya sana. Unaweza ukazungumza kitu kwa dhihaka tu, kama unatania tu, mtu mwingine akakitekeleza. Ushanifahamu? Mwisho wa siku unakuja kuhukumiwa nani? Wewe uliyezungumza. Sio, unanielewa vizuri? Kuna jamaa mmoja hivi katikati hapa. Mwenyewe na rafiki yake Yona mimi mshikaji wangu.
Yule jamaa mwenyewe anasema mtandao mimi sijatumia Twitter kwa muda mrefu. Lakini ulinukuliwa mtandao wake ukimsema kwamba utamchapa, utampiga nani? Ukikutana na Fadha Kitima atamchapa. Ushanifahamu?
Ni muda mrefu lakini.
Ni yeye akaunti yake ishaondoka kwenye mikono yake muda mrefu, ishaakiwa. Yeye kwenye akaunti yake kaandikwa kile kitu, ikatokea Fadha Kitima kachapa, aliitwa, waziri toa maagizo aitwe. Mdomo unafanyaje?
Kwa hiyo aliandika muda mrefu, miaka mingi.
Hakuandika yeye, mtandao wake ulihakiwa muda mrefu. Ile kauli ya kuiandika yeye, waliohaki mtandao ule Chadema si mpaka ikafikia hatua wakahaki mpaka nani mtandao wa jeshi la polisi. Wakahaki zile peji za jeshi la polisi kwa kipindi hicho nao wamehaki mtandao wake. Ushanifahamu? Wakaandika vile vitu, kuandika vile vitu. Waliandika wao, hakuandika yeye. Lakini kwa kuwa Fadha Kitima akapata matatizo, alipigwa. Ushanifahamu? Watu wakaamini ya kwamba, umeelewa, yule aliyeandika vile ndiye aliyetekeleza ile jambo. Kumbe jamaa hakuandika yeye. Ile imekuwa na picha moja kwamba unapozungumza maneno yako, chunga kwamba wanaweza watu wakatumia upenyu wako ule ule kutekeleza ya kwao. Ndio maana Tundu Lissu anapozungumza kuwa na hekima. Hili ni taifa lina Watanzania wengi. Leo wewe unapotoka unasema nataka nikinukishe kwenye taifa hili. Unakinukisha, kuna watu wamekaa na hamu ya kutaka kulinukisha taifa hili. Wanatafuta upenyo tu, nani tumuuzie kesi? Ushanifahamu? Tundu Lissu kaingia kwenye mtego. Wale jamaa wangekinukisha, wangefanya japo vurugu mbili tatu, tungevamiwa japo sehemu mbili tatu, taifa letu liko imara. Ushanifahamu? Tungevamiwa, ushanifahamu? Hata wanaposema wao wanasema wao tekaji, inawezekana kuna watu tu wanajaribu wakatumia ile nafasi wakafanya mambo ya ovyo, ushanifahamu? Haya, Tundu Lissu ametuweka sisi watu wa Tanzania mdomo siku zote. Viongozi wengi wa kisiasa wasiokuwa na taaluma ya kisiasa. Tundu Lissu ana taaluma ya sheria tu, ila hana taaluma nini ya kisiasa. Ushanifahamu? Hawezi kuchunga mdomo. Tofauti na mimi na Tundu Lissu tukikaa sehemu moja, tukipewa nafasi ya uongozi, mimi ni kiongozi bora kuliko Tundu Lissu.
Kombo.
Mimi nakwambia ni kiongozi bora kuliko Tundu Lissu. Kiongozi bora ni yule anayetafakari kabla hajazungumza. Kiongozi bora ni yule anayetafakari kabla hajazungumza. Kwa kiufupi, kuhusu issue ya Tundu Lissu, muendelee mwache tuendelee kukaa huko huko kwa sababu alikitaka mwenyewe, na hivyo serikali inamsaidia kumhifadhi,
Inamsaidia tena.
inamsaidia kwa sababu matamshi aliyotamka ya kulitishia taifa, kwa sababu angeendelea kuyatamka mengi, inawezekana watu wangetumia upenyo huo kuja kulidhuru taifa letu, inawezekana asingekuwa yeye. Unaona? Sasa hivi kadhibitiwa, na maana kule hawezi kuzungumza chochote. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunaomba mpaka msimu wa uchaguzi upite, aendelee tu huko kupigwa danadana tu huko mahakamani huko.
Watu wanakwambia hizo danadana hizo, nenda rudi nenda rudi mahakamani, wakwambia kama ni nguvu ya kutumia kumdhoofisha.
Ni vizuri. Mimi siwezi kusema ni kumdhoofisha, ila kama anadhoofishwa ni bora zaidi, kwa sababu hatuhitaji watu kama wale kwenye taifa letu. Tunahitaji watu kama Daktari Samia Suluhu Hassan, tunahitaji watu kama kina Dr. Emmanuel Nchimbi, tunahitaji watu kama kina Kassim Majaliwa, tunahitaji watu kama kina Dr. Hussein Mwinyi, tunahitaji watu wenye kutaka kulipambania taifa letu, tunahitaji watu wenye kutaka kuleta mafanikio kwenye maisha yetu, sio waganga njaa wanaotaka tupoteze damu zetu, wanaotaka tumwage damu zetu kwa maslahi yao wao binafsi. Kwenye siasa Tundu Lissu anaangalia maslahi yake yeye binafsi, haangalii maslahi ya kwako wewe Bato. Mimi nakwambia ukweli, anaangalia maslahi yako ni Daktari Samia Suluhu Hassan aliyeshika msaafu akaapa. Anaangalia maslahi yako wewe ni Dr. Emmanuel Nchimbi aliyeshika Biblia akaapa. Au ndio watu wanaoangalia maslahi yako wewe, sio waganga njaa wapumbavu wajinga wasiokuwa na akili timamu wale. Nishakwambia sirudii.
Kwa bora aende.
Akae mpaka uchaguzi upite. Ndio furaha yangu mimi.
So, kama Chadema kama inawatisha
Chadema tena kuna chama kinaitwa Chadema? Ilishakuwa Dema tayari. Cha tunaitoa imekuwa Dema tu basi. Ile ni Dema la kuvulia samaki basi.
kimekia Chauma.
Chama ni Chauma, chama ni ACT.
Kuna watu wanakuambia kama Chauma kama inatengeneza pale inatengeneza.
Itengenezwe tu, itengenezwe lakini waingie kwenye uchaguzi. Itengenezwe lakini waingie kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Unaona? Pale sasa Mwalimu ana nguvu gani ya kumzidi Dr. Samia? Mbowe ana nguvu gani ya kumzidi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wale chali asubuhi kwa wala Tundu Lissu wenyewe hawana uwezo huo.
Unashangaa kuona akaunti zilizokuwa za Chadema zinaposti vitu vya Chauma.
Mimi nimekwambia si Chadema ishahujumiwa kwa sababu hawajitambui waliokuwepo. Wewe unataka kushindana mwenye hela. Unataka kushindana na Mbowe. Ile mikakati yote ya Mbowe mjomba. Bwana, mimi na tangazo moja la mwisho. Kuna watu wanadai katiba. Kuna watu wanadai katiba mpya. Wanahitaji reformu zifanyike, mabadiliko yafanyike. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tarehe 16 ana jambo. Yeye pamoja na waziri mkuu pamoja na waziri wa katiba na sheria. Hili tangazo naomba litoke. Wana jambo pale Mbagala. Sawa? Wana jambo pale wapi?
Mbagala.
Mbagala Maturubai.
Atakuja kuzindua waziri mkuu tarehe 16. Msaada wa kisheria wale wasiojua katiba ya nchi yao, wanaona no reform no election, waje pale. Kuna watu wanaume kabisa, yani ukiangalia ni wanaume kabisa, no reform no, yani wanabana pua, utafikiri kama wanawashwa. Baki mtu anasema no reform no election, anawashwa, aje tumkune tu. Hii unasema no reform no election, anawashwa huyo. Ukimwona mtu anasema no reform no election, anawashwa, aje tumkune.
Kumbe wanaosema no reform no election.
Wanawashwa vibaya sana, wanawashwa, wamesharoa, hawana hoja, wamewashwa, wanawashwa, miwasho inawasumbua. Kaka wao ndio maana mwenyekiti wao yuko ndani, kwa sababu mwasho ulikuwa unamsumbua. Eti no reform no election, waende pale wakaangalie. Mimi nimeona jana, nimeona siku ya jana, nimeona mkuu wa mkoa akizungumza. Wale watu ambao wanahitaji kuifahamu katiba waende pale, watu waliodhulumiwa waende pale, watu waliodhulumiwa vitu vyao, sio mali zao waende pale, watoto waliokosa msaada waliolawitiwa waende pale. Ushanifahamu? Kazi ya ulawiti iko kwenye chama gani? Wanachotetea ushoga unakijua. Sio, unaelewa? Mimi nina presi siku ya kesho, nina presi ya siku ya kesho kuwaomba wana Dar es Salaam wakahudhurie lile jambo. Nina presi kesho kutwa, sijalipwa na katiba na sheria mimi. Nina benzi yangu mimi, msaada wa kisheria ambao Mama Samia mwenyewe kaamua wananchi wakasaidiwe. Ameona migogoro mingi ya wananchi. Ushanifahamu? Sio kidume kinatoka huko kina mbavu eti bouncer, no reform no election. Mwanaume mzima unazungumzaje hivyo? Ushanifahamu? Kwa hiyo ninachosema kesho nitakuwa na presi ya kuwaomba wana Dar es Salaam. Nitakuja Dar es Salaam, sawa? Tutakuwa na presi huko kuomba wana Dar es Salaam ili mradi kuwahamasisha wale wanaosema no reform no election waende pale wakaisome hizo reform wanazozitaka pale zipo, na nikwambie huyo Mwabukusi atakuwepo.